Tukaweka kila kitu kwenye sheria. Tumeangalia pia tutunge sheria ambayo leo kwa mfano tumepokea maoni kuhusu medical check-up. Kwa hiyo tukiweka kila kitu kwenye sheria maana yake tutarudi bungeni. Sisi hii sheria ambayo tunapendekeza ya bima ya afya kwa wote ni kwa ajili ya kuweka general principles, misingi ya jumla au kanuni za jumla kuhusu bima ya afya kwa wote. Na hii ndiyo maana pia amezungumza kaka yangu Neville Meena kwenye uchangiaji. Kwa hiyo kwa watumishi ambao wako katika sekta rasmi ya umma na sekta rasmi binafsi itakuwa ni 6% ya mshahara. Na hii tumefanya mashauriano ndani ya serikali, ni kama vile mtumishi anavyochangia NSSF na WCF. Kwa mtu au kaya ambazo haziko katika ajira isiyo rasmi, ambapo ndio Watanzania wengi. Kwa hiyo hii kiwango tutakuja kukiweka kwenye kanuni. Na kwenye kanuni sasa hivi, na wala nisiwafiche, tunazo kama makisio ya awali. Amesema vizuri Konga, kutokana na experience ambayo tumeipata kwenye ICHF na NHIF. Lakini mswada haujasema ni kiasi gani. Lakini tukipitisha mswada maana yake tunaenda kutunga kanuni, na kinachopendekezwa sasa hivi kwa kaya ya watu 6 kinapendekezwa, kiwango kitakachopendekezwa ni kama 340,000 kwa kaya ya watu 6. Lakini kwa bima ya afya hii ambayo ni standard benefit package, unafika mpaka hapa Muhimbili, unaenda JKCI, unatibiwa popote, hospitali binafsi, hospitali ya umma, popote, uko Tanga, uko Korogwe, uko Handeni, uko Lindi, uko Mtwara, 340,000. Ili bima ya afya hii tuende nayo vizuri, ili michango ishuke, iwe chini zaidi. Umesema vizuri Balile, unataka tuingize medical check up, tuingize huduma za kinga. Tukiingia wengi, maana yake ndiyo tutafaidika wengi. Na usiseme mimi nimechanga nimefurahi. Balile ulivyojibu watu wako. Wako watu wamechanga lakini hawaumwi. Ndio maana ya bima. Kwanza unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hujaumwa. Sidhani kama kuumwa ni jambo la kutaka fahari au sifa.
Ule mchango wa NSSF uliokuwa unatozwa wa shilingi 20,000, mwananchi anapata huduma ya matibabu. Marekebisho haya yatapeleka hiyo michango kwenye mfuko wa bima ya afya wa taifa. Sasa NSSF mtu alikuwa anachanga shilingi 20,000, 20,000 hiyo hiyo inaendelea kuwa ya kwake, mwisho wa siku ataipata na anapata huduma ya matibabu. Sasa je, NSSF wamewaeleza kwamba wameelemewa au imekuwaje? Eneo la Mheshimiwa Waziri kutunga kanuni, kuna maneno so vague katika kutunga sheria mengi ambayo yanasema yoyote yoyote yoyote. Hapana, katika kutunga sheria ukiacha hii mlango uko wazi sana, unaweza ukaleta shida. Tuwe specific, tuna address nini? Neno mahakama halijatafsiriwa kwamba sheria hii haijulikani kwamba kama kuna mgogoro watashtaki mahakama ya mwanzo, watashtaki mahakama kuu, itaanzishwa mahakama maalum, kwa sababu mahakama za hakimu mkazi zinaanzishwa kwa shughuli mahususi, kama ni civil, kama Kisutu, kama ni traffic offense, kama ilivyo nani Kigamboni na mengine. Lakini pia mswada huu hauzungumzii huduma za kinga, yaani watu kufanya mazoezi, kufanyaje, uko silent kabisa, na ile ingetusaidia sana kupunguza idadi ya wagonjwa. Lakini pia mswada huu hautoi fursa ya medical check up mwanzo mpaka mwisho. Tunasubiri watu waugue ndipo waende. Na sasa hivi kuna utaratibu, nimesikiliza baadhi ya hospitali kwamba mtu akienda kufanya medical check up zile bili hazitambuliwi. Kwa hiyo wanaona bora waje kumng'oa mtu jino badala ya kwenda akaangaliwa akaambiwa kwamba hili jino tulizibe. Nashukuru benki imekuwa defined kwamba ni benki kuu, na hapa ni eneo la msingi sana katika uwekezaji. Kuna wakati huu mfuko uliwahi kuwa na trilioni 1 shilingi kama fedha, lakini zikaenda zinayeyuka yeyuka kutokana na kwamba hakukuwepo na definition ya ni nani atakayesimamia uwekezaji. Sasa benki kuu kwa kusimamia uwekezaji na itakuwa na kanuni maalum, naamini hili litatupeleka mbali zaidi. La mwisho katika hii general comment ni udhibiti wa matumizi na wizi, kwa sababu zimekuwepo kesi kadhaa. Mtakumbuka ile ya Arusha, mtu bilioni 3 anakwenda anachukua kwenye account kidogo kidogo mpaka zinatimia. Sasa udhibiti mechanism itakuwaje kuhakikisha kwamba sisi Watanzania hatuingii kwenye mfuko alafu tukaibiwa? Mwisho kabisa ni jambo muhimu sana kuhakikisha kila mtu anakuwa na bima ya afya, kwa sababu bila bima ya afya ni kazi ngumu kweli. Nitatolea mfano wa kampuni yetu. Sisi kampuni yetu tangu tulivyoanza miaka 12 iliyopita tulijiunga na NHIF. Hatuna wagonjwa, Wale mnaosema kwamba watu wanaugua ndio wanajiunga, sisi mpaka tulikuwa baadhi ya wafanyakazi kwenye vikao wakasema, jamani, tumelipa miaka 9 hajaugua hata mtu mmoja, hii inakaaje? Nikamwambia ndio bima, hata ingekuwa gari ungegongwa, hujagongwa huendi kudai kwamba mwaka jana sikugongwa, kwa hiyo mwaka huu sikati bima.
Mamlaka imejiandaa kwanza kwa uzoefu huo wa miaka 21 tumekuwa tukisimamia bima za afya binafsi. Kuna kampuni zetu kama tano zinatoa huduma hizo kwa muda mrefu, kwa hiyo tuko tumewasimamia na wanaendelea. Lakini kwa muktadha huu wa bima ya afya kwa wote tumejiandaa kuweka kitengo au directorate maalum ambayo itaundwa na itachukua watumishi ikiwemo wa madaktari kutoka Wizara ya Afya na sehemu zingine ambapo watumishi wapo ambao watasimamia quality. Kwa hiyo hatuna muda wa kujifunza kwa sababu ni kuswitch tu kutoka taasisi fulani wanakuja kwenye hiyo directorate na usimamizi unaendelea. Niwahakikishie tu wananchi wa Tanzania na wahariri kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kwanza ina uzoefu katika usimamizi kwa maana ya mifumo, miongozo na wataalamu, na kwa msaada huu tutakuwa na kitengo maalum ambacho kitajumuisha watu wa quality assurance, madaktari na taaluma zingine ambazo zitahitajika, ambazo zipo serikalini tunaweza kuzichukua.
Tulichofanya sisi kama sekta ni kubanki tu kwenye ile kasumba kwamba ukishafanya ufungamanishaji kunakuwa na mwitikio mkubwa, ndipo tulipoamua kwenda napo. Lakini kitaifa, kimataifa, ukienda nchi kama Rwanda, Mheshimiwa Waziri ameshazungumza, naomba nisirudie, kuna presidential decree, lakini huduma muhimu za kijamii hata hati huwezi kupata bila kuwa na bima ya afya. Ghana pia wameweka ulazima na kufungamanisha baadhi ya huduma za kijamii. Zambia mfano wageni kuingia nchini tayari kwa kisheria kwamba lazima walipie, lakini Kenya nao wanakamilisha, tunakimbizana nao hawa kwenye eneo hili, lakini nao wamefungamanisha na zaidi wanaweka mpaka, wanatarajia kuweka mpaka adhabu, kitu ambacho sisi mswada wetu hatutarajii kuwa na adhabu kwamba kuna mwananchi atawekwa ndani kwa ajili ya kukosa bima afya. La hasha, atakosa baadhi ya huduma za msingi na itambidi aje kukata bima ya afya. Lakini ufungamanishaji huu tunaopendekeza kupitia mapendekezo ya mswada utakwenda awamu kwa awamu, sio tarehe 1 mwezi wa 7 basi kila kitu kimesimama, lazima tufungamanishe. Awamu ya kwanza tunaangalia zaidi makundi yafuatayo: wageni wanaoingia nchini na wanafunzi wa vyuo vikuu. Awamu ya pili mwaka hii inaanza 23 mpaka 26. 26 mpaka 28 ni sekta isiyo rasmi. Tutakuwa tumeshajifunza sana hapa katikati. Tunaamini tutakuwa na uzoefu mkubwa, sasa ndio tunaenda kufungamanisha na sekta isiyo rasmi. Lakini 29 na kuendelea itakuwa sasa ni wa nchi nzima. Kwa hiyo tunakwenda kwa awamu tukiamini kila awamu tuna jambo la kujifunza na kuweza kuimprove bila kuleta taharuki katika mfumo mzima wa utoaji huduma za afya na uendeshaji wa serikali. Lakini katika yote, katika awamu zote, imani yetu kama sekta ya afya ni vitu vikubwa viwili: elimu ya bima afya kwa wananchi kuelewa nini maana ya bima afya, lakini zaidi kuliko yote ni ubora wa huduma, kwamba huduma zikiwa bora zitavutia watu na atakapofika pale ataona kuna haja ya kuwa na bima ya afya. Kwa haya mawili, huu ndio msingi mkubwa wa mafanikio ya sheria.